Tukiendelea kuangazia matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2022, Otieno Lewis Omondi Glenn na Fuaro Makokha Robinson ndio wanafunzi bora zaidi wa mtihani wa KCPE wa mwaka huu. Wawili hao walipata alama 431 kwa 500. Glenn alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya St. Peters Mumias, naye Robinson alisoma katika shule ya Christ the King iliyoko Bungoma. Tumpishe mwanahabari wetu Zakius Mwasame ambaye amekuwa kwenye shule zilizoko magharibi mwa Kenya atupashe zaidi.
Shukran Nuru, tuko katika shule ya Christ the King hapa katikati mwa mji wa Bungoma. Hii ni shule ambayo kwa sasa vifijo, shangwe na nderemo vinasikika kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata ya KCPE. Mwanafunzi wa kwanza aliyeweza kuongoza katika taifa lote la Kenya aliibuka kidedea kwa jina Robin Makokha Fuaro. Huyu ni mwanafunzi ambaye ukimuona kwa kimo chake ni mdogo, lakini ameweza kufanya mambo makubwa. Tuna furaha ya kujiunga naye moja kwa moja tuweze kusikia, je, mbinu ilikuwa ipi ndipo wakaweza kupata matokeo haya ambayo yanafurahisha wengi kwa sasa. Karibu sana katika NTV. Unahisi vipi kuwa mwanafunzi wa kwanza?
Na furaha kuu tele sana, nimeweza kuletea shule yetu kikombe na region yote ya Western nimeweza kuiletea kikombe na furaha kuu sana. Nimeweza kuwafurahisha wazazi, walimu. Na asante sana kwa walimu wote ambao waliweza kutia bidii, wakatutia shime mpaka wakati tumefika sasa hivi.
Labda ulitarajia matokeo haya ama yamekuja kwa mshtuko na mshangao?
Nimekuja kwa mshtuko. Nilikuwa nimetarajia maybe kuwa kati ya 10 bora, lakini kwa kwanza imekuja tu kwa kishindo tu. Lakini asante sana kwa sababu hiyo bidii ambayo tumetia hatimaye imetoa matunda.
Asante sana. Labda kuna hapa sasa kuna mzazi wa huyu Robin. Unahisi vipi kama mzazi?
Kwa majina naitwa David Fuaro Wekesa, mzazi wa kijana Robinson Fuaro Makokha ambaye ametokelezea mtoto wa kwanza na maki 431 katika KCPE 2022. Kama mzazi nimefurahi sana, ni raha tele, sherehe zimetanda pande hii sababu ya matokeo ya kijana yangu ambaye kwa kweli sikuwa natarajia kwamba angeweza kuwa kijana wa kwanza Kenya. Nilijua angeweza kuwa one of the best, lakini kuwa wa kwanza Kenya ni ajabu ambayo mimi pia nimeshangaa. Kijana amenishtua sana. Yeye mwenyewe alikuwa akaniambia ni kweli nitakuwa one of the best, lakini kweli leo kuwa wa kwanza Kenya mzima, mzazi nimefurahi sana kuliko kifani.
Karibu, furaha najua unayo, labda ni ya kiasi kipi?
Kwa majina naitwa Night Karani. Nina furaha sana kwamba mtoto wangu ameperform vizuri na natarajia mengi katika maisha yake. I know he has a very bright future.
22 children scoring 400 marks and above, with the highest child getting 421. This has not come on its own. It is because of the hard work of the community of this school, teachers, pupils, and parents.
Hii siyo shule ambayo ilifanya vyema eneo hili la magharibi. Vile vile shule ya St. Peters Mumias Primary ama shule ya msingi ya St. Peters vile vile ilikuwa na mwanafunzi aliyepata maki 431 na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Not an easy journey, but by the help of our teachers and guardians back at home, we have managed to end this journey.
Kufika hapo sina la ziada. Mimi ni Zakius Mwasame na sasa Nuru, narejesha usukani kwako pale studio.
Naam, shukran sana Zakius, alikuwa amezungumza na wanafunzi hawa watahiniwa hao awali tu mtazamaji, na tunawapa sana hongera watahiniwa hao kwa kupita mtihani wa KCPE mwaka 2022.